Kufurushwa kwa wakazi wa Nairobi ambao wanakaa katika ardhi ya ukingo wa mto Ngong na mto Nairobi kunatarajiwa kuanza baada ya mkutano kati ya utawala wa Nairobi Mashariki kukutana katikati mkutano wa mkakati. Mkutano huo ulikuwa wa kupanga mkakati ambapo waliwataka waliovamia kuondoka majengo kwa hiari kabla ya kuanza kubomoa. Walisema juhudi za urejeshaji wa mto Nairobi zimeimarishwa kufuatia kongamano la kushirikisha jamii lililofanyika katika shule ya msingi ya Umoja One.
Wamekuja kutupatia uhamasisho juu ya kazi ambayo wanafanya kuhusu kusafisha mto wetu wa Nairobi na mito mingine ambayo iko Nairobi. Wahamasishe watu wa ngao, wale administrators ambao kuanzia assistant chiefs, chiefs, ACCs mpaka na DCCs wahamasishwe ili tushirikiane, tuhakikishe kwamba mto wetu unalindwa, mazingira yetu pia yanalindwa na yasichafuliwe.
Katika kutatua hizi shida za Nairobi Rivers, we have four issues that we need to tackle. Ya kwanza ni hilo jambo la sewage, la pili ni mambo ya takataka, la tatu ni mambo ya flooding ambayo yanafanyika katika huu mji wa au county wa Nairobi, na jambo la nne ni recovery of all riparian areas.
Now, regarding the riparian reclamation, what we are doing, we are doing it in a very humane way. We are actually using a process of one, identifying the areas that we need to reclaim by marking. Then after that, we are actually giving notices to those who are within the riparian to vacate.